Katika uchaguzi ile kulikuwa na watia nia kwenye kata mbalimbali na wabunge na kadhalika. Wakati nafungua hapa nilitambulisha watia nia. Hawa watia nia wanaelewa matatizo yetu ndani na nje. Nao nimewaita wazee maarufu. Niliwaambia kwamba hawa watia nia ni rasilimali ya wilaya, rasilimali ya kata, rasilimali ya Msia. Nataka nao niwasimamishe wajitambulishe hapa ili nao wachombeze katika kikao chetu. Kainga, karibu. Kainga, jieleze mtiania, mimi nakuthamini, nimeingiza kwenye daftari langu la kukuthamini wewe. Hata Mheshimiwa Rais akija, nina uwezo wa kukusimamisha wewe uongee naye.
Asante kwa kupata nafasi hii. Mimi natoa mifuko miwili kwa ajili ya kuongeza
Mshangilie Kainga. Kwa hajapata nafasi.
tiania ambaye kura hazikutosha. Kwa hiyo bado nipo kusukuma gurudumu Rais pamoja na Magufuli wetu.
Hongera sana.
Kwanza Msia oye! Mimi kwa jina naitwa Joseph Angolusi Mbwaga ali maarufu Fakio. Kama unasikiaga Fakio wengine anafahamu ndio mimi. Ndio, mimi ni mkazi wa Ikumbilo, mzao wa kijiji cha Mbebe, mtoto wa kata ya Chitete. Nilikuwa mtiania katika Chama cha Mapinduzi kata ya Chitete, lakini kura hazikutosha. Nadhani wana Chitete wananipenda, walinipa kura na wanazidi kunisaidia mawazo mbalimbali, na mimi ni mfanya biashara. Karibuni sana Ikumbilo, nadhani mnanifahamu vizuri. Hapa kwa kweli tumekamatwa na mimi mwenyewe siko mbali sana na mwalimu wangu. Huyu ni mwalimu wangu, nilifunza shule ya msingi Mbebe.
Hongera sana.
Kwa hiyo na mimi naahidi mifuko miwili.
Mlikuwa na nia njema ya kata yenu na Ileje kwa ujumla, na ndio maana mimi nimefurahiwa na kuiwa kuwa na nyie leo na vikao vyangu vingine nitakapohitaji. Tafadhalini, nitakapowahitaji msisite, au nyie mtakaponihitaji mimi msisite kwa changamoto mlizokuwa nazo. Nimefurahia Bwana Joseph ni mfanya biashara. Barabara hii sasa itumie vizuri. Mimi ninakuombea uje na kuwa na mahoteli kwenye barabara hii, uje kuwa na maduka makubwa kwenye barabara hii, uje kuwa na magodauni makubwa kwenye barabara hii, ili biashara zako zinemeke, uwe milionea wetu, si ndio bwana? Sawa. Namkaribisha Bwana Daniel. Daniel, karibu.
Bona Mwakata, kuna mtu ambaye hanifahamu? Sio waongo. Mimi kwa jina naitwa Oswero Ingson Chomo. Nafikiri wengi mmenisikia, wengi mnanifahamu. Mimi huwa sipendi sana kuwa msemaji kwa sababu kuna maeneo ya kusema, lakini kwa siku ya leo nimefurahi na kufarijika kuungana na mkuu wa wilaya katika hafla hii ya leo. Sitakuwa na mengi sana ya kusema, ila tu mimi ni waahidi kazi. Na kwa siku ya leo napenda kusema naahidi mifuko mitano iletwe leo leo.
Tumshangilie sana Oswelo.
Asante. Mimi kwanza kwa majina naitwa Daniel Edward Mkondia, lakini walio wengi wanapenda kuniita Daniel mtoto wa Dar es Salaam Mkondia. Katika wagombea nane, Daniel alikuwemo. Lakini Daniel huyu ni mtoto wa mkulima. Sasa kwa kuwa Daniel ni mtoto wa mkulima, kura zake kwa ujumla hazikutosha kutokana na sababu ya kwamba ni mtoto wa mkulima. Lakini ni mtoto wa mkulima ambaye katika kijiji cha Msia, wanamsia wanafaidika, wanaoga, wanafua, wanapendeza kutokana na kwamba yeye Shughulika na maji katika kijiji cha Msia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Msia yakikosekana maji siku mbili, basi Daniel hayupo siku hiyo.
Tumshangilie sana Danieli. Asante sana.
Maji ya Msia yanatoka Mlima Ileje, nadhani unafahamu, sijui kama umewahi kufika kwenye mlima ule kule.
Nimeshawahi sehemu zote nimeshawahi.
Lakini kwa kuwa nimepata nafasi, basi naomba nizungumze kabisa, nimalize na mengine ambayo yamewahi kufanyika hatujui hatima yake ni nini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sitakumbuka tarehe na mwezi, tulimkamata kijana ambaye alikuwa anajihusisha na uchomaji wa mkaa kwenye vyanzo vya maji. Baada ya kumkamata yule mtu, tulimfikisha hapa ofisini, ikatolewa taarifa kwa maliasili. Walifika Msia, wakaja kumchukua, wakaondoka naye kwenda Itumba. Lakini mpaka leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatukupata mrejesho kwamba yule mtu baada ya kumfikisha kule ni nini kilifanyika kuhusiana na uharibifu wa mazingira katika maeneo ya maji.
Msia oye!
Msia safi, Msia safi. Mtendaji wa kata aje hapa atoe maelezo.
Mtendaji wa kata, mkurugenzi alikuwa hana taarifa hii. Sasa mtendaji wa kata bila shaka na taarifa hii. Lazima tuende kwa protocol. Mimi wangu mkurugenzi, mkurugenzi wake mtendaji wa kata, mpaka tupate majibu. Kwa nini? Nisipopata majibu, akatafutwa huyo mtu, akatafutwa aliyemchukua, wote tuzungumze nao wakiwa Lupango.
Asante. Kwa kweli kwenye hili swala mimi nilikuwa sijafika, labda mtendaji wa kijiji azungumze.
Mtendaji wa kijiji njoo, tunaenda hatua kwa hatua.
Asante mheshimiwa. Ni kweli vijana wangu, kamati ya maji na kamati ya mazingira kweli walifanya hii kazi ya kumkamata huyu mtu aliyekuwa anaharibu mazingira. Kweli mimi na mwenyekiti wangu tukishirikiana na kamati yetu ya kijiji ya ulinzi tulitoa taarifa kule kwa mkurugenzi, kwa watu wahusika, watu wa misitu. Kweli mheshimiwa, nilifanya jukumu la kumsafirisha yule mtuhumiwa kwa gharama zangu mimi, kumpeleka sehemu husika katika mawasiliano ambayo tulikuwa tunawasiliana nao. Lakini kama mwenzangu alivyosema hapa, na mimi kila nikifuatilia swala la huyu mtu ni vipi,
Mtendaji wa wilaya ni nani? Mtaje, malize hapa hapa.
kipindi kile alikuwepo huyu ambaye amestaafu kwa sasa, ambaye ndo tulikuwa tunawasiliana naye, Mchome, ndio nilikuwa namuulizia vipi kuhusu hili swala, akaniambia tu huyu mtu amefikishwa mahakamani, ndio jibu aliyokuwa amenipa mpaka sasa.
Joseph Mchome. Mkurugenzi mtendaji, naomba ufuatilie ili tupate majibu, huyo mtu yuko wapi, kama amefikishwa mahakamani kesi yake inaendeleaje, tuje tutoe majibu kwa wananchi.